Anakuwa na mtazamo wake, anampinga mwingine. Huyu akifungua dhehebu anampinga huyu, huyu anampinga huyu. Sasa unakuta katika kupingana, maana yake mimi naona cha kwangu ni bora na cha huyu ni bora kuliko cha kwangu, cha huyu ni bora kuliko cha kwangu. Sasa unakuta hatuwezi kukaa pamoja tukafanya kitu kimoja.
Maana yake pale kuna kipengele kalikuwa kanasema ili mwili wa Kristo ujengwe. Huu mwili wa Kristo unajengwaje? Ni kila dini, ni kila dhehebu linajenga mwili wake, kwa sababu kama mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, kanisa langu linaitwa Yesu Anakuja au Yesu ni Bwana.
Ndio.
Sasa kwenye kanisa langu la Yesu ni Bwana ninapingana na kanisa lako ambalo ni Shahidi Mwaminifu wa Yesu. Ni majina tu tunatumia mfano. Shahidi Mwaminifu wa Yesu hatuendani, tunapingana. Sasa unataka kuniambia kwamba kweli tunajenga mwili wa Kristo pamoja wakati tunapingana? Wakati ukienda kwenye viungo vya mwili, wakati Biblia inazungumza juu ya viungo vya mwili, inasema hivi viungo vina cooperate kiasi kwamba mkono ukiumia mwili mzima unahisi yale maumivu.
Ndio.
Lakini tumeona hata kwenye mitandao maaskofu wakishambuliana, huyu anasema huyu hafai, anachokifundisha ni uongo, na huyo ni askofu wa dini la Wakristo. Na mwingine anasema hapana, hao ambao wamefanya hivyo hawafai tena, hasa upande huu wa sasa hivi wa corona na chanjo. Wanaochanja kuchanja ni dhambi, wengine wanaochanja kuchanja sio dhambi, na wanashambuliana katika maneno hayo mpaka kiasi cha kutupiana maneno kwamba huyo sio askofu, hafai nini, mambo kama hayo. Unataka kuniambia hapo tunajenga mwili wa Kristo kweli? Kweli ndio mwili wa Kristo unajengwa hivyo?
Hapana. Hapana. Tunapofikia kwenye eneo hilo la kushambuliana, hapa hakuna kujenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo unajengwaje? Ukisoma hicho hicho kitabu hapo chini anasema kujenga mwili wa Kristo ili tufikie kimo cha Kristo. Kristo yeye alitufundisha umoja Na upendo.
na upendo. Yes.
Kwa hiyo Kristo hayuko nje ya hiyo. Sisi kinachoonekana kwa sasa, mwili wa Kristo umeshagawanyika kabisa kabisa. Umeshagawanyika kwa sababu kusudi la kujenga mwili wa Kristo maana yake ni kwamba kile ambacho mimi ninakiamini natakiwa na wewe uamini, na yule akiamini, na yule akiamini, maana yake sasa wote tunapokutana pamoja tunaamini kitu kimoja.
Na nikiamini. Kiamini.
Lakini sasa hivi tunaamini tofauti kabisa.
Yes.
Yaani wewe unaweza ukakutana Mkristo wa dhehebu A asikusalimie.
Nakumbuka mimi nilienda kufungua sehemu fulani kanisa, kwa sababu Mungu huwa ananitumia kwa huduma ya utume.
Ndio.
Nilipoenda kufungua pale kanisa, baada ya kuwa nimefungua pale kanisa, nimeweka banda, watu walikuwa hawajui ni kanisa gani nafungua pale, kwa sababu mimi huwa sitangulishi jina la dini.
Ndio.
Ninafanya kazi ya Mungu wala sio kazi ya dini.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimefungua pale, jioni nikawa naweka nikawa kwenye M-Pesa fulani nimesimama hivi, wakaja wachungaji wa ule mji. Walipofika pale nilisikia mwingine anamwambia mwingine kwamba unaona huyo ndio mchungaji ambaye amefungua ile kanisa ambayo umeona pale, tulikuwa tumeweka banda fulani hivi la kuabudia. Sasa huyu ndio mchungaji amefungua pale. Yule mwingine akasema, mbona hajaja kwetu sisi wazee kwanza? Mbona hajaja kwetu sisi wazee kwanza? Hajaja kwetu, alitakiwa aje aabudie kwa mchungaji mmoja hapa kwanza, alafu tumwangalie, alafu ndio tumruhusu aende akafungue.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo hawa hamna kitu, hao ndio matapeli tu hao. Sasa lile neno halikuniingia vizuri kwa sababu mimi nimetumwa na Mungu kufanya pale kazi. Kazi ninayoifanya ni kazi ya Mungu. Sasa mimi ni mtume, yule ni mchungaji. Yeye ana kanisa anafanya kwa sehemu yake, na mimi ni mtume nafanya kwa sehemu yangu. Sasa hii kushambuliana kwa maneno mpaka kuniita mimi tapeli wakati hajajua sijamtapeli mtu, sijafanya lolote lililo baya. Na pale alikuwa anaongea, kuna wapagani walikuwepo, kuna watu walikuwepo ambao hawamjui Mungu. Sasa nilitoka pale sikujua huyu sasa vitu kama hivi tunawezaje kujenga mwili wa Kristo kwa mambo kama haya? Huyu ni mchungaji, mimi ni mtume. Hajajua mimi natumika kwenye dini gani, lakini na uhakika alikuwa anajua sio ya kwake.
Kwa sababu ingelikuwa ya kwake angekuwa anajua taarifa kutoka juu. Lakini kwa sababu definitely alijua sio ya kwake, ndio maana nahisi alinishambulia vile. Sasa katika hali kama hii tunawezaje kuujenga mwili wa Kristo? Mimi nahisi hapa tunapotoka kabisa, na mwili wa Kristo hauwezi kujengwa kwa staili kama hii.
Haiwezekani, haiwezekani kwa sababu unajua tulikofikia sasa hivi tumefika kwenye kiwango cha maslahi sasa.
Haiwezekani.
Yaani kinachofanya hivyo ni maslahi, kwamba mchungaji yule amekuja pale, amekuja kufungua kanisa, aidha kama yeye hayawezekana alikuwa aliishi vizuri watu wake, wale watu baadaye wakiona wewe una chakula kikubwa watahamia kwako. Yaani ni wasiwasi tu. Na unakuta mtu anakuwa na wasiwasi katikati ya mji wenye watu 20,000 wakati yeye kanisani kwake ana watu 100 na mji bado una watu 20,000, lakini bado ana wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho mwili wa Kristo hauko pamoja, kuna vipande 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 vipande, na ndiyo maana ukasikia watu wengi sana wamebeba madhehebu badala ya kumbeba Yesu. Mtu anakuuliza hivi, kanisa hilo kanisa ni kanisa gani? Na mtu anakutajia mimi kanisa hili na hili na hili na hili ndio makanisa ambayo yana Mungu. Lakini haya makanisa mengine haya yanayoanza anza haya hayana Mungu.
Yanayoanza anza.
Yanayoanza anza hayana Mungu.
Kwa hiyo hawataki yaanze anze.
Hawana mpango ya anze anze.
Yatulie.
Yaani hawataki kuona kanisa jipya linaanza. Lakini Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote kwa kila kiumbe.
Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yeye amehubiri watu 100, wewe ungekuja uhubiri tena na wewe watu 200, na mwingine aje ahubiri tena watu 200. Ndio namna mnavyoweza kufikia watu wote. Lakini ana watu 100, baada anagangana asione mtu mwingine amekanyaga kwenye ile eneo.
Kwa hiyo hiyo ni hatari sana, na kwa kweli katika staili hiyo sidhani kama mwili wa Kristo utajengwa na tunaweza kuufikia ule utimilifu wa utukufu wa Mungu ambao Kristo ameukusudia katika utendakazi.
Na ndio maana kanisa haliwezi kuwa na nguvu.
Kanisa haliwezi kuwa na nguvu
Kanisa halina nguvu kabisa kabisa.
kwa sababu kila mtu anataka kutengeneza kagenge kake ili aweze kukatumia kale kagenge kujinufaisha.
Ndio.
Maana sasa hivi kila mtu anavuta kwake, hata makanisa, yani kwenye dini, hata kwenye dini yenyewe tulianza kwamba dini linajenga umoja, lakini sasa hivi ni kila mchungaji na kanisa lake, kiasi kwamba hata wachungaji wengine sasa hawataki na mambo ya dini, hawataki na umoja wa dini. Yani alianza yuko kwenye umoja wa dini, wanasusia au wanapuuza au wanadharau dini zingine, lakini ikafika sehemu sasa wakaanza kudharauliana wachungaji kwa mchungaji wa pili ndani ya dini hiyo hiyo. Sasa hawaaminiani. Na hiki kitu ni kama Nyerere alivyowahi kusema juu ya mambo ya ukabila. Kwa sababu unapoanza kutenga mtu kwamba huyu ni FPCT, huyu ni Pentecoste, huyu ni Mennonite, huyu sijui ni gani, huyu ni gani, maana yake ule ni ukabila, ule ni udini, na ile ni roho kamili. Kwa hiyo inaanza hivyo, unaanza kuwanyofoa watu walio viungo au watumishi walio viungo ndani ya mwili wa Kristo, unaanza kuwanyofoa, unawanyofoa. Mwisho wa siku kama wewe dini yako ni kidole, unabaki kidole.
Ndio.
Sasa ukibaki kidole, maana yake umoja na utimilifu wa mwili wa Kristo haupo. Na kwa sababu haupo, shetani anakuwa mwepesi wa kukupiga.
Ndio maana unaona sasa kama kanisa lenyewe lina mchungaji peke yake, halitamwamini mtume wala nabii. Lakini kama tungekuwa ni mwili wa Kristo, aidha hapo kwako wewe kuna mtume, kuna nabii, pengine kuna mchungaji, mnashirikiana huduma, hizi huduma isingekuwa zinaleta vita. Yaani vita unayoona leo ni kwa sababu watu wamebase katika huduma moja. Na hiyo huduma alizonazo kanisani kwake ni nazo anazoziamini. Ni kwa sababu mwili umegawanyika. Lakini inawezekana kanisa A kuna nabii, kanisa B kuna mtume, kanisa C kuna mwalimu. Maana yake kama utahitaji huduma hii, uko tayari huyu kuja akafanya ile huduma kanisani. Lakini sasa hivi hatuaminiani kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta kwenye wale wa kundi fulani wanaamini kwamba wao mchungaji, mwinjilisti na mwalimu ndo huduma, ndo mwisho.
Ndio mwisho.
Na huduma hii inaamini nabii, mtume ndo mwisho.
Ndio mwisho.
Sasa unakuta tumetengana namna hiyo.
Na hapo sasa ndio unanikumbusha kitu kingine.
Nimeona swala la kuuza vitambaa, mafuta, vitambaa, mafuta. Nimesikia na mwingine ameleta za kuuza mifagio, chumvi, maji ya baraka, sijui nini. Sasa unakuta kanisa lingine linaamini juu ya hivyo, kanisa lingine haliamini juu ya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo katika pale kunakuwa na mgongano. Sasa mwili wa Kristo ni upi hapa unaojengwa? Unataka kuniambia kwamba kuna ushirikiano kweli? Kweli kuna ushirikiano kati ya anayeuza mafuta anayaamini na huyu asiyeuza mafuta ambaye haamini juu ya kuuza mafuta na mambo ya mafuta? Hapa kuna mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo hauwezi kuwepo. Mwili wa Kristo hauwezi kuwepo. Na nataka nikwambie, sisi kama tungekuwa tunakaa katika mmoja wa mwili wa Kristo, maana yake tungeweza kumuonya na kumwelekeza yule mtu anayeuza mafuta, aidha kupitia neno la Mungu, na huyu anayeuza mifagio, na huyu anayeuza vitambaa. Lakini kwa kuwa umejifungia kwenye eneo lako na yeye yuko kwenye eneo lake, utakapokwenda kumwambia ataona kana kwamba unaenda kumshambulia.
Kwa sababu mimi kwa kweli kwenye Biblia sijaona mahala ambapo mafuta yanauzwa.
Hakuna umoja. Hakuna. Hakuna.
Nimeona watu wakitiwa mafuta, ndiyo.
Like,
Nimeona watu wakiombewa kwa kumwagiwa mafuta, ndiyo. Lakini sijaona ikiuzwa.
Hakuna.
Kuuza shekeli, zamani walikuwa wanatumia shekeli na dinari.
Shekeli, yeah. Na dinari. Sasa hakuna mahala popote. Na
sijaona mtu akitoa dinari au shekeli ili apewe mafuta, ili aponywe. Sijaona.
Alafu nataka nishangae, huyu anayeuza mifagio, hiyo mifagio anatumia kufagia nani?
Anafagia mapepo.
Anafagia.
Sijui sasa mtu akiumwa, kwa sababu mafuta tulianza mafuta unamwagia mtu mgonjwa na Biblia inasema kabisa kwamba wagonjwa Watiwe mafuta.
Watiwe mafuta.
Ni kweli. Lakini sasa mfagio, ndugu yangu, wewe umesoma wapi mfagio? Mfagio huu mgonjwa unamfagia au unamchapa nao au unafagia nyumba naye molala, au huu mfagio unakuwa kuaje? Hebu tuambie. Ni kama tena maji. Sasa watu wamesahau jina la Yesu, sasa hivi wanatembea na maji. Mimi huwa nakaa sehemu ambayo kuna mchanganyiko wa dini. Kwa hiyo naona pale.